Ndugu washiriki wa mafunzo haya, ninawaomba katika siku zote za mafunzo ambayo tutakuwepo hapa pamoja, tutumie vizuri mafunzo haya, hasa ikizingatiwa kuwa lengo la serikali ya awamu ya sita imejizatiti zaidi katika kuwahudumia wananchi kwa kushughulikia mrejesho wanaowasilisha katika misingi ya uwazi na uwajibikaji. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ina dhamira ya dhati kabisa ya kuendeleza utumishi wa umma ambapo kila sauti itasikilizwa. Kwetu sisi suala lolote linathaminiwa na kila lalamiko, ushauri au maoni tutakayowasilishiwa tutalishughulikia kwa uzito unaostahili. Kwa kuboresha mchakato wa ushughulikiaji wa mrejesho, tutaweza kutatua changamoto au kero mbalimbali za wananchi na kuendelea kujenga daraja la uaminifu kati ya wananchi ambao sisi tunawahudumia. Ndugu washiriki wa mafunzo, Wizara yetu ya Mambo ya Ndani ya Nchi na serikali kwa ujumla inatarajia kwamba mafunzo haya yatawawezesha nyinyi washiriki kuimarisha kazi zenu kama nilivyoeleza, lakini kama ambavyo naendelea kusisitiza, mwisho wa siku tukaone performance yetu kwenye mfumo kule iongezeke, si ndivyo? Namna tunavyojibu na kutatua kero za watu zionekane kwamba zinaimarika, ndio tutaona tija ya hii afua tunayoifanya hapa leo. Hivyo tunatarajia kwamba mafunzo haya yatasaidia wizara na taasisi chini yake kuimarisha mifumo yote ambayo inahusika na masuala mazima ya mrejesho.
Kwenye mafunzo haya tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutekeleza 4R kwa kupokea na kwa kutoa mrejesho. Hivyo tunamshukuru sana Katibu Mkuu na tunaishukuru wizara na tunaamini kwamba kupitia mafunzo haya tutapata nafasi ya kuwajengea uwezo na ufahamu watumishi wetu ili katika utekelezaji wa majukumu yetu tuweze kutoa na kupokea mrejesho, na kwa kufanya hivyo tutaimarisha taswira ya wizara katika jamii, tutaimarisha amani, utulivu na ustawi, ni zaidi kuongeza ile imani ya wananchi kwa serikali na viongozi wake wa kitaifa.